Guys, nataka niwaonyeshe hichi kitu imenitokea leo. Nilikuwa niko nje kwenye gari, nimeacha chaji yangu simu, as you see, nimeacha chaji yangu simu. Nilikuwa kwenye gari, nimeacha simu ndani, ona kilichotokea. Yaani kuweni makini na hizi simu guys. Kuweni makini na hizi simu. Yaani wamekuja kunishtua watu humu ndani pananuka moshi. Jamani, kuweni makini na hizi simu. Kuweni makini. Yaani kilichosaidia hii hapa. Yaani kuweni makini sana na hizi simu. Imagine ndo nisingeshtuka ingekuwaje. Guys, kuweni makini. Yeah. Yaani simu ilikuwa chaji nimeiacha hata dakika hata nusu saa haijafika. Imagine.
Leo Septemba 13, 2023, mwanadada kutokea nchini Tanzania Official Nai ameripoti kupata ajali dukani kwake. Moto fulani hivi ulishaanza kuwaka dukani kwake, na hii ni mara baada ya kuweka simu yake charge. Na simu hiyo ukiangalia pale ni aina ya iPhone. I say, and just imagine simu yake imelipuka masaa kadhaa baada ya Apple kuzindua iPhone 15. So tunaenda kuzungumza na Nai kutuelezea zaidi nini ambacho kilitokea na pengine kuna hatua zozote ambazo amechukua kwa kile ambacho kimetokea. Ataenda kufunguka hapa hapa kupitia exclusive interview na Rick Media. Yes, Nai.
Yes, hello.
Mambo vipi?
Poa, mambo?
Fresh, pole sana bwana kwa majanga uliyokutana nayo.
Ah, asante.
Pengine utueleze Nai ilikuwaje kuwaje ndugu yangu mpaka simu tena kulipuka, situation ilikuwaje?
Of course nilikuwa ofisini, lakini mi nilikuwa nje kwenye gari, nilikuwa nimekaa nafanya mambo yangu. Baadaye naona kama kuna mtu ananishtua kwa sababu pale ofisini kwangu kuna majirani wengi. Kwa hiyo alivyonishtua mimi nikaenda nikakuta ndo vile kuna moto. Kwa hiyo nashukuru Mungu tuliwahi mapema, yale mambo ya fire extinguisher sijui nini yakasaidia, tukafanya fanya pale, basi moto ukazima, lakini ilikuwa hivyo, simu ilikuwa iko kwenye charge.
Yaani kilichosababisha mpaka tukio zima kutokea ni simu au ni shoti ya umeme ambayo ilikuwa imetokea?
Mimi nimechajisha tu simu, kwa hiyo sasa hayo mambo mengine sijajua. Mi nimeacha simu kwenye kochi.
Au nai simu fulani za makumbusho nini?
Amna, sio kweli, sio kweli.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Pengine umeripoti kujua simu yako labda ina warranty, kufahamu hilo zaidi, kupata kufanyia refund.
Hapana,
Aina. Na simu
sijafuatilia vitu vyovyote, yani tukio limetokea hivyo basi. Kwa hiyo mi nipo tu hapo.
Okay.
Like, yeah.